Maana huyu Muhi mimi namshangaa, mimi simjui, hanijui, nimekutana naye kwenye grupu, ananifuatilia. Aka we vipi? Eti katuma voice video na voice, kwani mimi sirushwi? Mimi sirushwi au? Mimi kila siku narusha mavideo yangu, mimi sidhalilishwi. Mnadhalilishwa nyie tu, mnajidhalilisha wenyewe. Mnokaa huko mkafanya mambo yenu, mavideo yenu mkanitumia mie. Mnajua mie mambo ya umbea na ufisadi ndo yangu. Kilichokufanya we huko, kumbe ndo walivyokuwa akikaa, kumbe wananisema. Basi ile video nairejesha tena. Na nilikuwa nishaifuta hiyo video ya Khalila, nairejesha tena, naiposti na hakuna mtu wa kuniingilia. Sijui tumeelewana? Umbea mambo yenu mfanye wenyewe huko. Halafu mkishakufanya mjirikodi, mkishakujirikodi munitumie mie. Mnajisahau au? Hamwijui kama mimi mbea na mimi umbea na ufisadi ndo naupenda. Eh? Maana at least nimeona kitu nimeiba, mimi mkosa. Mmekirusha wenyewe kwenye magrupu. Wewe unamwaga mtama kwenye kuku wengi, kusudio lako nini? Eh? Basi Muhi nakwambia unikome mwana kumamamayo kuma ipitayo kivuma upande shaba upande chuma mwana kumamamayo we. Nyo! Ushika adabu yako kumamamayo kuma. Uliacha kutiwa kwa mbele ukatua kwa nyuma, msenge mweusi msenge mnene. Uliokosa basha kukufira ukataka kufuatilia maisha yangu. Unikome. Mbwa mkubwa, mbwa mweusi uliokosa kitoweo we, uliokujua hujui kubweka. Ushika adabu yako mwana kumamamayo. Umelefti katika hili grupu, umenifahamu Muhi? Umelefti katika hili grupu kwa kuwa hunipendi, umeingia katika grupu la Julai na unafanya ufisadi. Ushika adabu yako eh? Ushika adabu yako nakwambia tena unikome. Umenielewa? Hujapostiwa wewe, hujarushwa wewe. Kinachokuuma kitu gani? Pilipili wale wengine haikuwashewe. Hao wenyewe niliowaposti wamenifuata jana kistaarabu. Mawo, nataka unifute. Haya, nishakusikia. Nimefanya pilika zangu na nilivyomaliza nimefuta video. Au vipi? Kwani watu wangapi hapa wananifuata? Mao, video hii futa. Na posti video. Video mtu hapendi, Mao hiyo video sipendi, ifute. Nafuta. Kapostiwa yeye, umepostiwa mkundu wake, umepostiwa kuma la mama yake au kuma la baba yake. Ashika adabu yake mwana kuma mamayo. Msenge mweusi, msenge mnene. Nisikilize, umepostiwa wewe. Mimi unataka unijibu maswali yangu Muhi. Nilikuposti wewe? Nilikuweka wewe? Wao wenyewe hawana midomo, hawawezi kuniambia mimi mwenyewe kama mama usituweke. Hawana midomo au mabubu? Kwa nini wakanitumia video? We acha ujinga kwa mamako, umesikia eh? Acha kunifuatilia maisha yangu, sija kuposti wewe. Wao wenyewe namba zangu wanazo. Hao ninawaposti wamenifuata wenyewe, mao futa video, nimefuta. Wewe unataka nini? Umepostiwa wewe? Umepostiwa mkundu wa baba yako au mama yako pale kuma mamayo Muhi. Msudani we, usijua kufirwa ukafirika mwana kuma mamayo kuma. Uliacha kutoa mboo kwa mbele mama yako ukatoa wewe kwa nyuma, mjinga mkubwa we. Acha kunifuatilia. Umesikia? Usinizungumze, sikuzungumze, usinizungumze, sikufuatilii maisha yako, usinifuatilie maisha yangu. Haya kuhusu. Kama kuna mtu yoyote ambaye namposti namba yangu anayo, uwezo wa kunifuata yeye mwenyewe anao. Eti kuna mtoto mdogo, angekuwa mtoto mdogo angefirwa. Eh? Mtoto mdogo hafirwa, napo haingii kwa mamako. Mjinga mkubwa we. Muhi, achana na mimi. Umesikia eh? Tumejuana kimjini mjini, tutaachana kimjini mjini. Umenielewa? Nimekujua kwenye grupu, achana na mimi, achana na maisha yangu, acha kunifuatilia. Eti unaposti watoto wadogo walitumwa wajirushe. Eh? Washafanya mambo yao huko. Baada ya kufanya mambo yao wanatutumia sisi video. Maana ya kutuma video kwenye grupu ni nini? Kila mtu siaone, kila mtu siarushe. Maanake at least mtu angekutumia video private halafu nikairusha mimi ningekuwa mkosa. Mau, nimekutumia video, kwa nini umeirusha? Kitu kakituma mwenyewe kwa ridhaa yake, umechukua na wenyewe video huko pwani. Umenielewa eh? Wakaja wakazirusha kwenye grupu. Maana ya kurusha kitu kwenye grupu unajua ni nini? Unajua madhara ya kurusha kitu kwenye grupu? Kila mtu anakuwa nacho. Grupu lina watu wangapi? Usinitafute Muhi. Nimeacha siku nyingi masuala ya kuchambana na watu, ya kugombana na watu, sitaki. Msudani weye, umefahamu eh? Ndio maana nchi yenu kila siku ina vita kuma mama yukuma we, ipitayo kivuma ya mama yako. Shika adabu yako, usinifuatilie maisha yangu. Siku nikikuposti wewe ndo nchoo juu, nchoo juu. Hao niliowaposti wana uwezo wenyewe wa kunifata wakanikataza, Mau hatutaki kupostiwa. Sio unanyanyuka wewe, unanyanyua mkundu wako juu unakuja kunifata wewe kama nani? Fanya basi utakavyofanya, unashughulisha. Siogopi dudu wala menti. Kuna mtoto angefirwa. Eh?
Wewe umemwona mtoto gani anayefirwa? Mtu mpaka anaijua ambao ujua huyo si mtoto. Mpaka anajua kukojolewa nyuma, huyo si mtoto. Mtu anakwenda madisko anavaa nguo za uchi, mtoto. Mtoto yule ambaye yuko chini ya umri wa miaka 18. Umenifahamu Muhi, eh? Kama hujui nakufahamisha. Ukianza 18 kwenda juu wewe si mtoto. Na wanayoyafanya wanayafanya wenyewe kwa ridhaa yao na wanajirikodi wanaturushia. Maana yake ni wewe juzi ulikuwa wapi kwenye ile grupu? Wako wapi uko sijui madisko wenyewe? Tunarusha roho na kutukanwa. Mbona sisi hatulalamiki? Sisi hawaturushi. Tunarusha kila siku kwenye mitandao, kwenye magrupu, kwenye nini, wala hatujali. Tunajua ni mambo ya kawaida tu. Leo umenirusha mimi na mimi nikipata lako nakurusha. Sijui tumeelewana? Kwa hiyo Muhi, usinitafute, fata maisha yako, nifate maisha yangu, usiniandame mwana mwenzio tena unikome. We Msudani, mimi Mzanzibari. Wewe eti watu hurekebishana, unaweza kunirekebisha mimi wewe? Mbwa we, mbwa unaweza kunirekebisha? Mbwa mweusi wewe ulikosa rangi kumamamayo, unaweza kunirekebisha? Unanilisha na kula kwako na kula cha kwako, ushika adabu yako, umenifahamu? Usinifuatilie maisha yangu Muhi, ushike adabu yako mwana kumamayo wewe, umenifahamu? Naona unanijia juu, nimekujua kwenye magrupu, tuachane kwenye magrupu, sijui tumeelewana? Usinifuatilie. Kama kuna mtu nimemposti, namba zangu wanazo, status wanaangalia kila kitu wao wenyewe, uwezo wa kunifata wanao. Wewe unanifata we kama nani? Eh? We kama nani? Hebu nieleze, we kama nani? Shika adabu yako nakwambia Muhi, umenielewa? Naona sasa hivi nataka kuchanua pembe na mimi nitazifunua, siogopi chochote. Kafanya ya kufanya, tuma hizo email, fanya ya kufanya, siogopi. Na hii voice pia kama unaweza kuwatumia pia watumie. Mbwa mkubwa, hujapostiwa wewe, hujasemwa wewe, hujafanya chochote wewe, wamepostiwa wengine, pilipili wale wengine uwashwe wewe. Kama unawasha tafuta Wasudani wenzako wakufire, mwana kumama mayokuma we. Shika adabu yako, usiniandame tena, ukome. Mweusi kama taka za mkundu nyo, na pua lako kama mgongo wa mboo, kumamamayo. Wewe unajua maana ya kumrekebisha mtu? Maana ya kumrekebisha mtu ungekaa kwenye magrupu mkansema, eh? Maana ya kumrekebisha mtu mfate mwenyewe private. Mau mpaka sasa hivi kuna 1 2 3, unachokifanya si vizuri, umekosea, futa. Kwani jana sasa alituma mwenyewe, walituma watu hao, si walinifuata? Eh? Mau umetuma video watu hawajaipenda, ifute, na nikaifuta. We kiherehere cha nini? We kiherehere cha nini? Kufuata mambo yasiokuhusu, kufuata mambo yaliokuwa si yako. Eh? Kiherehere chako cha nini? Msudani weye, Msudani ulokosabasha kukufira akakusugua kisawasawa ukachangamka. Kumamamayo we. Ushike adabu yako Muhi. Na ukiendelea hapa kutakuwa na vita baina mimi na wewe. Umenielewa sijui? Vita hivi nadhani havitokwisha daima milele. Siogopi kudhalilika, siogopi kusemwa, siogopi kuaibika, siogopi kashfa, siogopi idhara. Sijui umenielewa? Umenielewa eh? Mauzinde mmoja tu mchini, wa pili hatokei. Ukome, ukome kama unajua kukoma ukome. Fanya nchafulie utakavyonichafulia. Wameshindwa wangapi? Kashindwa Muhammad Kijogoo, utaweza wewe? Uachi, ushika adabu yako. Kama we msenge na mimi msenge vile vile. Sote tunafirwa. Ukome. Jinga mkubwa we. Eti anaposti watoto wadogo. Mtoto mdogo angekuwa anafirana, wale wangekuwa wadogo wangefirana. Wangetoleana aibu zao, wangetoleana kashifa zao, wangetoleana siri zao, wangekuwa wanatutumia mavideo hapa. Maana ya kutuma video kwenye grupu ni nini? Eti nakuuliza Muhi nijibu. Maana ya wao kama ni watoto wadogo washafanya mambo ya huko wakatutumia sisi hapa. Tuna video zote, huyo Junaina tuna video zake mpaka za mboa anajirekodi mwenyewe, wakifirana huko anajirekodi wanaturushia kwenye grupu. Maana yake nini? Si tuzirushi na sie. Maana kurusha kitu kwenye grupu unajua ni nini? Madhara ya kurusha kitu kwenye grupu. Hili grupu liangalie lina watu wangapi? Usizungumze vitu ambavyo huvijui, mjinga mkubwa we. Mweusi. Mweusi kama mkundu wa ibilisi kumamamayo, mjinga mkubwa. Ukome Muhi na kukomesha tena Msudani wewe, ukome. Kama unajua kukoma ukome, na kama hujui kukoma nitakukomesha mpaka utakoma. Hujapostiwa wewe, hujasema wewe, umenifahamu? Hujafanya kitu chochote wewe, nyamaza. Huyu Muhi ni mjinga sana. Yaani sijapata kuona mtu mjinga kama Muhi. Kwani mimi sipostiwi? Mimi sipostiwi, sirushwi. Sipostiwi sura yangu, sipostiwi picha zangu. Ingia kwenye akaunti ya Sheshi, angalia Sheshi anavyoniposti. Silalamiki, eh? Sizungumzi kitu chochote, najua ni mambo ya kawaida tu. Umenifahamu? Na hata akiposti sishughuliki sababu nimezungumza kweli.
Nimefanya kweli. Umenielewa? Sijui mbona mimi sisemi kama labda ni mshtaki Muhi. Mbona hukusema hata siku moja ukamwambia Sheshi, kwa nini unamposti Mauzinde? Kwa nini usemi? Muhi, tusichafuliane siku. Umenielewa? Hao ndio waposti, namba zangu wote wanazo. Umenielewa? Uwezo wa kunifata wao wenyewe wanao, wewe kiherehere kaa pembeni. Umenielewa? Sijui ukitaka vita utavipata vita na utakipata unachokitaka. Nisutoka kipi? Muhi, usinitafute. Usinitafute tena, nakwambia tena, ukome kumamamayo Muhi, usinitafute. Narejea tena, Muhi, usinitafute. Sijakuzungumza wewe, sijakuposti wewe, sijakuzungumzia chochote wewe. Mbona unapenda kunitafuta msenge wewe, msenge wa Sudani? Kuma mamayo, kuma mamayo Muhi, kuma mamayo, kuma la mama yako linotoka Urojo likapata mzaraba wa kuma, kuma mamayo, msenge mkubwa. Acha kunifuatilia. Sijakuposti wewe, sijakuzungumza wewe, sijawahi kusutwa. Nisutwa kwa kipi? Hawawezi kunisuta kwa sababu umbea wananiletea wenye, mimi najuaje mambo yao? Ukome, kama unajua kukoma ukome kuma mamayo, na kama hujui kukoma kamkomeshe mama yako alivyokutoa kwenye kuma, kuma yake chafu, kuma nyeusi, ndio maana ukatolewa wewe mweusi na uso wako mpana kama hujua mapande. Ushika adabu yako. Labda tu nikwambie Muhi, unavyotaka nataka, sikujui, hunijui, tumejuana kwenye magrupu, sijui umenielewa? Hunijui, sikujui, tumejuana kwenye magrupu, hunijui nilivyo, hujui mambo yangu, hunijui. Unataka kunijua na hutonijua, Msudani weye, kumamamayo. Ushike adabu yako, umenielewa? Ushike adabu yako, usinizoee, sitaki mazoea na wewe, sijui umenifahamu? Sijakutaja wewe, sijawahi kukuposti wewe, sijawahi kukwambia chochote wewe. Sina mpango na wewe, achana na mimi, achana na maisha yangu, na chochote mtakachoamua kufanya fanyeni, I don't care. Sasa hivi najua Kizungu, nitakuchamba ni Kizungu mtakoma, na nitakuchamba Kifaransa kwa mama wewe. Yo! Mweusi kama taka za mkundu. Nyang'awe. Labda tu nikwambie Muhi, unavyotaka nataka, sikujui, hunijui, tumejuana kwenye magrupu, sijui umenielewa? Hunijui, sikujui, tumejuana kwenye magrupu, hunijui nilivyo, hujui mambo yangu, hunijui. Unataka kunijua na hutonijua, Msudani weye, kumamamayo. Ushike adabu yako, umenielewa? Ushike adabu yako, usinizoee, sitaki mazoea na wewe, sijui umenifahamu? Sijakutaja wewe, sijawahi kukuposti wewe, sijawahi kukwambia chochote wewe. Sina mpango na wewe, achana na mimi, achana na maisha yangu, na chochote mtakachoamua kufanya fanyeni, I don't care. Sasa hivi najua Kizungu, nitakuchamba ni Kizungu mtakoma, na nitakuchamba Kifaransa kwa mama wewe. Yo! Mweusi kama taka za mkundu. Nyang'awe. Anijibu humu kama anataka mapambano, niko tayari, lolote litakalotokezea niko tayari, nitakabiliana nalo.